Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, I know you are good. I know uko poa, uko fresh, maisha yanaendelea kama kawaida. Maisha yanaendelea kwenye hii katuni ambayo unaitazama right now, kwenye hii video ambayo unaitazama wewe. E bwana, Diamond Platnumz, kuna watu ambao wamemshauri ya kwamba inabidi aanze kuposti video kwa kutumia animation. Yaani video ambazo anaziweka akitengeneza au anatumia animation. Kuna msanii mmoja kutokea nchi za wenzetu nimeona, by the way niliona alikuwa ametengeneza video halafu akaposti video ambayo ilikuwa ni kwa mfumo wa animation fulani hivi, yani kama vikatuni fulani vinacheza cheza, yani ukikiangalia unakuwa kama uelewi, lakini una enjoy, unapenda. Sasa kuna video ambayo imeonekana leo Diamond Platnumz ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way sio leo, ilikuwa ni jana. Yeah, video ambayo aliposti ya wimbo wa Cheche ambayo ilikuwa na wimbo wa Litawachoma bwana, nisichanganye hapa. Ilikuwa ni ya wimbo wa Litawachoma, inamuonesha akiwa anacheza pamoja na Zuchu na watu wameipenda sana hiyo animation. Yaani wameipenda mno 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 sana, na karibia kila ambaye alipata nafasi ya kuweza kuiangalia ile alienjoy sana. Nadhani pia kwa sababu hii nimekuwekea kwenye hii video na unaitazama hapa wakati na kuelekeza baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni, unaweza kuwa unaiona na unaweza pia ukaniambia kwa upande wako wewe umeipenda hii animation ama hujaipenda. Watu wengi sana wameweza kuipenda na Diamond mwenyewe pia ameweza kuipenda na ametumia pia akaunti yake ya Instagram kuweza kusema jamani, watu wanahitaji wimbo wa Litawachoma uweze kutoka kwenye huu mfumo. Wana HAS-BILLION wao wanasemaje huko HAS-BILLION? Hebu niambie wana HAS-BILLION wanasemaje huko? Nikasema Diamond tulia bwana, mimi nitasogeza hii nione wana HAS-BILLION wao watasemaje kwa kile ambacho hawatakuwa wamekitoa kwenye maoni ya hii video ambayo wanaitazama right now. Sasa Diamond alipoanza alienda kwenye akaunti yake ya Instagram kwanza, mwanzoni kabisa akaenda kwenye akaunti ya Instagram, akaenda mpaka sehemu ya kuposti vitu vyake ambavyo huwa anaviposti mara kwa mara, na alipofika pale akaiupload hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa anacheza pamoja na mrembo Zuchu. Mama, ukitazama Zuchu anavyotembea hapa utaenjoy, yani unaweza kujikuta hii video unaitazama mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Lakini pia ukitazama namna ambavyo Diamond Platnumz anamkumbatia Zuchu na kumnyanyua kwa juu, unaweza ukajikuta pia unaipenda mara nyingi mara nyingi. Ukitazama namna ambavyo Diamond anacheza na Zuchu, unaweza ukajikuta pia unaipenda mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Sasa kwa upande wa Diamond hakuwa na hiana kabisa, yani hakuwa na hiana kabisa. Alichokifanya, alimtagi mtu ambaye alikuwa ameitengeneza hii, kama video ambavyo unaweza kuwa unaiona hapo juu inamuonesha mtu ambaye alitengeneza, anaitwa Manderson Art. Akasema at Manderson Art, anasema ianze litawachoma, na anasema inapendeza chupa liwe la mandhari ya design hii. Akaweka hashtag side to side, akaweka hashtag litawachoma, akaweka hashtag Cheche, akaweka bye, akamtagi official Zuchu featuring Lion. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram wakati alipokuwa amedupasha hii habari. Sasa mwana HAS-BILLION, mimi nikapata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti hii ya Instagram kutazama kidogo watu wanasemaje kwenye comment, yani watu wanazungumzaje. Kulikuwa kuna comment 2049, na kwenye hizi comment 2049 watu wameweza kupenda kile ambacho alikuwa amekifanya Diamond Platnumz kwenye hii video. Lakini pia nimeona paka Zuchu akajikuta amecheka, yani ameshindwa kujizuia kabisa, akacheka mwenyewe, akaenjoy yani. Na kisha nikajaribu kusoma pia comment za watu ambao walikuwa wameweka hapa. Wewe ilikuwa ni hatari sana comment ambazo zimejitokeza hapa. Of course watu wengi wameweza kuongea mambo mengi sana sana. Kwa mfano Chuse Boy WCB, yeye alikuja hapa, Chuse akatoa maoni yake akasema, I said Diamond, ngoma hii imemrudisha mpenzi wangu, alivyosikia napiga akaja ghetto, yani mpaka sasa hivi niko naye kipenzi changu changama. Akaweka emoji za fire 6, emoji ya kwanza, emoji ya pili, emoji ya tatu, emoji ya nne, emoji ya tano, mpaka emoji ya 6 akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Watu wakawa wameenjoy sana. Lakini pia nimeona kuna wale mashabiki kindakindaki.
Yaani kuna wale mashabiki ambao wamekuwa wakimpenda Diamond since day one. Yaani since day one wao na Diamond humwambii kitu. Anaitwa Simba wa Morogoro. Simba wa Morogoro naye alikuja akasema hivi, yaani wewe na Zuchu do ndio mko hivyo? Aise, nimecheka sana kuweza kuiona hii emoji. Nimecheka vibaya mno kuweza kuiona hii emoji. Hakika nimeipenda sana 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 sana. Yeye alikuwa ametoa maoni yake hivyo, nami pia nikasema okay, hebu tuangalie pia watu wengine wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukitoa. Kuna kitu ambacho ameweza kukiandika hapa mtu mwingine pia, of course anaitwa Father Ned, akasema mwanangu, angalieni msije mkapita naye pia huyo Zuchu. Diamond angalia asije akapita pia na huyo Zuchu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia sometimes bwana, haya mambo huwaga sio ya kawaida kawaida, kwa sababu Diamond anaonekana Simba anakula sana nyama, Simba anakula sana nyama. So watu wanasema tuangalie Mondi asije akajikuta pia amepita na Zuchu. Lakini kuna mtu anaitwa Mashana alisema Mondi ana makengeza huyo. Ana makengeza. Hii video kweli inamuonesha Mondi ana makengeza. Hebu niambie Mola HAS_BILLION ambao unaitazama pia na wewe. Hii video inamuonesha Diamond Platnumz akiwa yuko na makengeza. Okay, sawa, nimeelewa. Hebu tutazame wote afu mtaniambia kwa njia ya comment. Lakini Lovrent amesema hivi, bosi mwenzako kakusema huku eti umeweka kofia ya rais kwenye nyumba ya kupanga. Bwana, nani huyo? Nani huyo? Mtaji hapa. Sijaona, mimi sijaiona hii. Lakini Faith Baby anasema vile tunangoja mtoto wa 5 kwa Diamond Platnumz featuring Zuchu. Bwana, Diamond aliokuwa nao kwenye mahusiano inaonekana masuala ya mimba ni kawaida sana kwake. I don't know this. Lakini Diamond Platnumz inaonekana pia anapenda warembo sana huyu jamaa. Anapenda warembo sana. Kikubwa zaidi tutoke kwenye target ni kwamba watu wengi wameweza kumshauri Diamond Platnumz kuweza kuachia wimbo kwa njia ya animation, na of course Diamond Platnumz ameposti animation na anasema Ati Madison anasema ianze litawachoma na anapendeza chupa liwe na mandhari kama hii. Oh yeah, anapendeza chupa liwe na mandhari kama hii. Sasa bwana Mwana HAS_BILLION, hebu nikusikie na wewe kwa upande wako. Wewe unasemaje kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram? Je, ungeshauri na wewe pia uweze kutupa animation ambayo imekaa kwenye mfumo huu, video ya Ritawachoma? Lakini pia kwa upande wako unahisi video inaweza kabamba zaidi na kapendwa? Ila mimi kwa upande wangu nahisi pia akiweka hii inaweza kaje ikatazamwa na watu wengi, kuanzia watoto wataitazama kile inapoitwa leo. Ni vile tunatambua kwamba watoto wanapendelea pia katuni. Lakini pia warembo zangu, wewe kuna warembo ambao huwa wanapenda sana kutazama katuni. I guess pia akipata hii inaweza kawa pia ni moja kati ya a good point pia za kuwafanya waendelee kutazama kila inapoitwa leo. Niambie kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Emma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,